Oh, habari zenu, habari zenu, habari zenu. Mko aje? Mko salama? Sasa kuna kitu hapa nataka niseme leo, sijui kama mtakasirika, I don't know wengine watanichukulia vipi, lakini nikisema vibaya yule atakasirika na kuomba msamaha before ukasirike. Lakini this is a very very serious question that I want to ask before I proceed with this analysis. If you're watching me here for the first time, kindly with a quick reminder, please take 1 second or 2 seconds. You subscribe so that anytime I will upload any video here, my YouTube channel will automatically notify you. Kindly. Hakuna haja niandike hapo subscribe. Hii ni kitu unaona tu na macho yako, inaingia kwa roho yako, una subscribe please. Let's proceed. We all know that Senior Dave is a man of God, and we all know that Senior Dave ni mtu ambaye ako na huruma, ako na roho ya utu, hataki akisikia mambo ya mtoto hataki mtoto asiteseke, ama hataki mtu akipitia shida, hataki kuona akipitia shida. We all know that. Lakini kuna masafara zingine Dave anasaidia watu, but tangu Dave aanze kusaidia watu hawa wanasaidiwa, hajawahi saidia Dave. Kama wanamsaidia nyuma ya kamera is well and good, lakini kusema kweli, hakuna siku Dave amesema this person nilimtafutia mtoto, alinisimamia mafuel, alinifanyia nini, at least I didn't spend on them searching this child, ama I spend on them but after that they gave me back my money or they gave me back my expenditures. Kila siku Senior Dave kama nataka kusaidia hao watu, sisi ni kama mama fans tu, na unapata mafans wengi hapa ndio wanga wanasaidia Senior Dave. They really help Senior Dave a lot with transport, kama ako kwa shida pengine. Hata hiyo gari saa hii imeenda hiyo gari ni fan, one of Senior Dave's fan ndiye amevolunteer, na hata ako nje nimevolunteer kanunua Senior Dave gari, lakini hao Senior Dave wanawasaidia unless Fred, at least Fred amekuja ameregesha mkono kwa sababu Dave alimsaidia, lakini hakuna haki ya Mungu. Dave amesaidia watu wengi, na sioni mtu ambaye anakuja anasema ah, sini hapa umetusaidia. Tuseme Dave amepata mwanamke na kosa, na mwanaume anasema asante, hapa umenisaidia, na hakuna hawezi rudi aseme hata ambia hata Senior Dave, ah, my friend senior, hapo umenisaidia, nimejua siri ambazo sikuwa najua, nimekusurprise na hii, ama hata sio hiyo, ama hata sio hiyo. Ah, Senior Dave hapa hii kesi utafanya, lakini mimi after this kuna gift yako, hmm? Ama chukua hii uweke nayo fuel. I don't want to see you suffering. Unaona, sometimes huruma, kuonea mtu sympathy is very very bad. Binadamu ni wale wale. Unaweza saidia mtu, unaweza saidia mtu hata anakuacha tu kama gari, anakuacha tu kama gunia makaa huko, anakuacha tu kama kando imeshatumika, anakurusha, anakuacha huko, na umespend pesa yako, umefanya vitu mingi na pesa yako, and they don't, sijui kama Dave ndiye is not requesting, but this is something we should not even request. Mwenye amesaidiwa, mwenye ako na roho ya utu amesaidiwa, ameona amesaidiwa, must think twice. See someone like Tom. Tom Dave alimsaidia Dave akatafuta watoto wake wote. Mtumbo na kichwa kubwa ndiye ameregesha hapo, hakuna hata kitu alisaidia na Senior Dave. How many people did Senior Dave help? Dave amesaidia watu wengi. Hao watu wamesaidia ndio tena wamegeuka na yeye. Hiyo kitu kama hiyo Dave, lazima saa hii ukiona kitu wacha aende. Saa hii ukiona kitu umeenda sanitize mtu ukaona kuna hii kesi itakupeleka mahali pabaya, run and endelea na kazi zingine. One like this KDF huyu OCS. I knew it. I knew it before. Sikujua itakupea shida kama hii. Ona hiyo shida hiyo nini imekupea. Na hii wanafanya tu ili mambo ile time ya kutafuta Grace isiende haraka. Ama wafanye mambo yao wanafanya. What's the main aim of of coming for Champe? Tell me, what the meaning of coming for Champe? This one is to delay you, to make you delay searching Grace. Because hautatafuta Grace na Champe amepotea. Kwanza they did, yani sijui kama ni uchawi. Ni kama uchawi tu. Manake ile kitu nilikuwa nakwambia uache ule gaidi kwa gari ni uchawi. Hiyo ni uchawi tu. Sasa kama huyu KDF anatafutia mtoto. Pesa ndiyo alikuwa anatuma mingi kwa bibi yake. Sasa hii cannot even offer 50,000 to give Dave. 50,000. That's why sometimes I like Daktari Brian the PL. Hata kama unajua Daktari Brian the PL, wale wanafanya na yeye kazi ndio mbaya, lakini daktari ako sawa. Wacha nikwambie, daktari anafanya kazi, unamfanyia kazi, unamsurprise baadaye. Hiyo ni nzuri. Lakini sasa huyu Senior Dave anafanya ya watu kazi vizuri, anasaidia watu, lakini there's no one ambayo wanamsurprise. Hakuna, there's no any help they're giving Senior Dave. Kutoka hapo Dave anangoja salary hiyo monthly ya YouTube. Kutoka hapo oh, Dave analilia hana fuel, hana transport. Maybe anaweza pata some funds wamemtumania. Hiyo haitoshi. Lakini mwenye anafaa agharamikie, mwenye anafaa agharamikie ni hawa wanatafutia watoto. Someone like Mama Joina alisaidiwa, sijui kama alisema asante, hiyo sitaki kujua because I know hiyo haikufanyika. Sometimes sisi wale Dave wanasaidia, people try to help, try. You need to, my friend, you need to say asante to Senior Dave. Otherwise mimi sina mengi la kusema, lakini nimekasirika kama KDF inatafutiwa watoto Said, Senior Dave anasema hana mafuta. I don't like that. God bless you. God bless Kenya. God bless wherever you are. As you think for subscribe my YouTube channel so that any day I will upload my YouTube channel will automatically notify you.